Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 11 ya mwezi Februari mwaka 2024. Siku nzuri kabisa, siku ya Jumapili, kwa moyo mkunjufu kabisa ni kualike kunako udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Sheikhani Mzaina. Hii ni Toka Zamani TV. Kubwa ni kukumbusha, kama ndo mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe, bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa mbalimbali kiganjani mwako. Lakini pia tunapatikana Facebook kwa jina la Sheikhani Mzaina, Instagram ni Toka Zamani TV _TZ, TikTok ni Toka Zamani TV na Twitter ni Toka Zamani TV _TZ. Na bila kupoteza wakati, tunazo dondozi siku hii ya leo kwa kuleta za magazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lenye habari iliyopewa kipaumbele Jumapili ya leo katika ukurasa wake mbele ni Buriani Lowassa. Rais Samia asema taifa limepoteza kiongozi mahiri. Dr. Mwinyi, wanasiasa viongozi CCM wamlilia, familia yasema nguzo imeanguka. Habari kamili ni katika ukurasa wa pili, ukurasa wa tatu pamoja na ukurasa wa nne wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Lowassa 1953 hadi 2024, mwamba umelala, taifa alaingia kwenye msiba mwingine mzito, magonjwa matatu yalivyokatisha uhai wa Lowassa, serikali yatangaza siku 5 za maombolezo, madaktari waeleza ugonjwa wake, Samia asema tumepoteza kiongozi mahiri. Mfahamu Lowassa kwa undani. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa pili pamoja na ukurasa wa tatu wa gazeti hili. Viongozi wamzungumzia. Gazeti hili linayo nukuu ya Rais Samia Suluhu Hassan ikisema, Mheshimiwa Lowassa ametumikia nchi yetu katika nafasi mbalimbali kwa zaidi ya miaka 35, akianzia ushiriki wake katika Jeshi la Wananchi wa Tanzania. Rais Samia Suluhu Hassan. Frederick Sumaye yeye amesema, nilipokuwa waziri mkuu alikuwa Lowassa waziri katika serikali ya awamu ya tatu, alikuwa mchapakazi na mwenye uamuzi, jambo hata kama ni gumu. Ndani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa pili pamoja na ukurasa wa tatu wa gazeti hili. Gazeti Mwananchi limeandika Paul Makonda anapambana na kina nani? Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa tano wa gazeti hili. Matukio ya utekaji watu yawaibua viongozi wa dini, habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo ameandika ukurasa wa mbele wa gazeti Mwananchi Jumapili leo. Ninalo gazeti Nipashe kama yalivyo magazeti mengine. Katika ukurasa wake mbele gazeti hili limeandika chuma kimelala, sababu ya kifo yatajwa, Rais Samia Kikwete wamlilia. Habari kamili inaendelea kwenye ukurasa wa pili pamoja na ukurasa wa tatu wa gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Gazeti hili limeandika Dr. Zephania Kameta, askofu mwanaharakati, waziri aliyepita milima na mabonde. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika bunge laishukia halmashauri mkopo bilioni 1.5. Gwajima aonye watoto kulala na simu. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Wajua kwa nini ndoa nyingi zinavunjika? Undani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Nipashe katika ukurasa wake mbele limeandika michezo, Nigeria Ivory Coast fainali nzito AFCON 2024, na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Nipashe mwanga wa jamii siku hii ya leo. Ninalo gazeti Mzalendo mikononi mwangu lenyewe limeandika msiba mzito ni waziri mkuu mstaafu Edward Lowassa, Rais Samia amlilia, amwelezea uchapakazi na uaminifu wake. Habari katika ukurasa wa tatu wa gazeti hili. Gazeti hili likiwa na nukuu ya tumempoteza kiongozi mahiri anayejituma na kujitoa kwa ajili ya nchi yetu. Natoa pole kwa mjane Mama Regina Lowassa, watoto wa mheshimiwa mbunge wa Monduli Frederick Lowassa na wadogo zako, ndugu jamaa na marafiki wa Tanzania wote kwa msiba huu mzito. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa tatu wa gazeti hili, hii ikiwa ni nukuu ya Rais Samia Suluhu Hassan. Gazeti Mzalendo limeandika Dr. Mpango, fomu ya urais 2025 ni moja ya Rais Samia, aeleza namna alivyopambana kuwaletea maendeleo wa Tanzania. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika Rais Dr. Mwinyi ataka JKCI ifungua kituo Zanzibar, habari katika ukurasa wa 3. Kazi ya Makonda ya mwibu wa Wasira, habari katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika makamu wa rais, mama anapambana kweli, mama yuko kazini kweli. Undani wa taarifa hizi ni katika kurasa za ndani za gazeti Mzalendo Jumapili ya leo. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Na sasa tugeukie habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani. Mikononi mwangu nilo gazeti Mwanaspoti kata ikiwa michezo na burudani. Lenyewe limeandika maajabu ya mabao ya Dube Simba, Kapombe aomba msaada, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Yanga hii dakika 5 tu zinatosha, kocha Prisons asema amewashtukia mapema. Ni wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Ijayo ni Yanga versus Prisons leo Jumapili saa 10 kamili jioni Sokoine Mbeya. Usia wa Madega kwa wanayanga, habari katika ukurasa wa 3. Arteta amweka kiporo Jorginho, habari katika ukurasa wa 18. Fainali ya kibabe AFCON ni Nigeria versus Ivory Coast leo Jumapili saa 5 kamili usiku uwanja wa Alassane Ouattara. Undani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Premier League leo Jumapili ni Aston Villa versus Manchester United, mchezo unapigwa saa 1 kamili usiku Villa Park. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti usome kwa undani zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Magazeti ya habari, habari za michezo na burudani mikononi mwangu. Nalo gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenyewe limeandika Yanga Prisons kisasi leo. Yanga leo itakuwa ugenini katika uwanja wa Sokoine jijini Mbeya kukamilisha mzunguko wa kwanza wa ligi kuu Tanzania bara dhidi ya mwenyeji Tanzania Prisons. Undani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Nape michezo imepiga hatua. Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari Nape Nnauye amesema kuwa michezo imepiga hatua kubwa nchini katika awamu ya 6 ya Rais Samia Suluhu Hassan. Nape amesema hayo wakati wa bonanza lililoandaliwa na chama cha waandishi wa habari za michezo Tanzania TASWA lililofanyika Msasani Beach, Dar es Salaam. Undani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Nigeria Ivory Coast, fainali ya kibabe. Undani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika wadau wa soka wamlilia Madega, habari katika ukurasa wa 23. Ratiba AFCON 2023 ni leo Ijumaa Februari 11 mwaka 2024 ni Ivory Coast versus Nigeria saa 5 kamili usiku. Pata nakala yako gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, usome kwa undani zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa nasi.